Basi nyosha fimbo.
Lei, mbona leo una furaha sana?
Unajua nini Rupia? Leo siku yangu ni nzuri sana. Najiona ni mtu wa bahati, huwezi amini. Nimepata mtoto bomba la kuku la kienyeji.
Unasema?
Mtoto figa inanichola. Mtoto hana mambo mengi. Halafu sasa ni kigoli. Aha. Yaani hana mbambamba. Alafu sio mtu wa mjini kabisa.
Usiniambie Lei. Usije ukawa umeniletea kazi zako zile za kipindi kile.
Niamini madam. Mimi ndio wewe. Sina shombovu. Na nikwambia kitu jue na uhakika nacho.
Kwa hiyo nataka kuniambia mtoto amenyoka. Yaani ni kazi kazi.
Aswa, sina shombovu. Mtoto ana figa yake, figa ya mkoani, figa haijatumika. Mtoto akivaa kidela kinaonekana. Sasa vuta picha tukimvalisha kwenye kodi zetu. Mjini hatujatoboa. Yaani kila nikiwaza naona kabisa utajiri huu hapa. Sijui nimpange kwa nani yule mtoto.
Da. Basi kama atakuwa ni kuku wa kienyeji, basi ni kazi nzuri. Sababu nina mgeni wangu kutoka UK. Ana kama wiki sasa yuko hapa nchini. Na nimempelekea kazi tofauti tofauti na amewalipa vizuri tu, lakini analalamika wametumika sana. Kwa kuwa umesema huyo mtu ni kuku wa kienyeji, atakuwa hajatumika sana. Natumaini atamfaa mgeni wangu. Na utapiga pesa nzuri tu ambayo itakutosha.
Rupia, ondoa shaka juu ya hilo. Yaani kuhusu huyu mtu wangu, done, game over. Ni wewe tu, usiniletee ubabaifu.
Au sio?
Deal done.